Kwanza ndugu waandishi wa habari, mimi nataka niongee kitu. Unajua, kwanza tuangalie kanuni ya mpira. Watu waliotengeneza mpira hawajatengeneza mpira kwa ajili ya pesa, wametengeneza mpira kwa ajili ya furaha. Tarehe 35 Yanga inatengenezwa na 36 hivyo kwa vinakutana, wachezaji walikuwa wanakutana wanatafuta furaha. Hiyo furaha ndio mpaka leo tumeipata kwa da Yanga Afrika. Watu wanaenda uwanjani, wakienda uwanjani hawaji na hela. Tukiangalia Yanga misimu mitatu tunatafuta wanne, sisi Yanga tumepata furaha. Kipindi cha Mayele tumecheza fainali. Tumekuja hapa tumeingia klabu bingwa, tumeishia alhamdulillah. Hii yote ni furaha, hatuna shida. Yaani hela zipo, lakini cha kwanza ni nani? Ni furaha. Sasa wana Yanga na wauliza, mnaona kwa vyombo vya habari. Da Yanga Afrika, furaha tumeipata au tujaipata? Tumeipata.
Tumeipata.
Chini ya nani?
Engineer Hersi
Engineer Hersi. Sasa Engineer Hersi huyu anaojifanya ni mshabiki wa da Yanga Afrika kindakindaki, mzee Magoma, unachokitafuta ni nini? Ni sawa sawa na mtu anasoma shule, shule inafaulisha vizuri, alafu atokee mtu aseme huyu mwalimu atoki, atakuwa ni ana akili. Kwa kifupi, huyu atafutiwe madaktari wa kumtibu akili. Nataka niseme hivi, ukiwa na simu yako ya touch au simu yako ya batani, kuna lazima kuna virus itaingia kwenye kompyuta, kuna mdudu, kuna virus, kuna kirusi kitakuingia kwenye mwili wako, ujue hicho ni kirusi sio kizuri. Kwa kifupi, Yanga kuna kirusi kinatunyemelea. Hicho kirusi sio kusema kimeshatutawala, hicho kirusi kinatunyemelea. Sasa Wakristo wanasema kishindo kwa jina la Yesu, Waislamu tunasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Mimi ninachotaka nikiongee mbele ya vyombo vya habari, ninavyoipenda Yanga. Yanga inanikuna, Yanga inanipa raha, Yanga inanipa maisha mazuri. Mtu anayeongoza Yanga injinia, alafu unakuja kuiongelea Yanga. Sasa nataka niombe dua kwamba huyu mzee Magoma namwombea kwa Mungu, naomba kilichompata Firauni, Farao, na yeye kimpate, aparalyze hata pua. Kweli. Sasa huyu mzee Magoma angekuwa China, China wangeangalia kitu hiki, wangeangalia wingi wa watu na mtu mmoja. Huyu angenyongwa, ni mhujumu uchumi. Yaani anamchukua mtu mwenye heshima zake, Engineer Hersi, anamtupia matope. Eti anasema oh, mimi sijamwongelea engineer, naongelea klabu. Sasa wewe eti oh, anachukua si watu watano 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 kwenye tawi. Sasa nataka tuambieni ukweli. Hivi bunge la Tanzania liseme kwamba kila mtu aingie bungeni, kila raia wao uende, inawezekana? Si lazima tolee mtu mmoja mmoja. Sasa nataka niseme hivi, engineer kosa lake ni kumchukua chama, ni kuchukua makombe. Tumeenda klabu bingwa, tumemchukua mtu huyu aliyekuwa anajifanya koro, anasema sisi si yeye kaingia mara tatu, tumempa namba 3 kwenye ligi, tumemnyang'anya chama, hana lolote. Kwa hiyo sasa furaha yao wameamua kutegeshia bomu kwamba tumtafute mtu tumpe arambaramba aende akawafurahisha washabiki wetu. Sasa hivi Simba wanafurahi kwa upumbavu wao, lakini sasa da Yanga Afrika hivyo na tunambomoa mtu tarehe 5, tarehe 8.
tarehe 8.
Sawa, wewe unadhani kwa hiki ambacho kimetokea, labda unavyofikiria wewe kama shabiki, unafikiria kwa nini aliamua kuibuka na kuzungumza hiki ambacho amekizungumza kama
Huyu mzee kama shida yake anataka hela, wana Yanga wana hela, tutamchangia hela tumpe. Kama shida yake anatafuta hela, tutampa nini? Pesa. Ndugu mwandishi wa habari, huyu asichafue Yanga. Yanga ina watu. Yanga ina watu, Yanga ina watu, Yanga inapendwa na watu. Yanga ni kiongozi. Mimi watu tumewekeza roho zetu Yanga mwanangu. Nataka niwaambieni watu wote mnanisikia. Unajua watu wamekopa mikopo, kausha damu. Watu tunadaiwa. Watu 50,000 tu kwenda kwenye baa kunywa, hatuna. Maisha yetu yote tumewekeza Yanga. Yanga inafanya vizuri. Yanga imetufurahisha. Alafu mtu anakuja kuichafua Yanga, mimi nitamuelewa? Huyu mzee mimi nikikutana naye serikali itaniweka jela. Mimi huyu mzee nikikutana naye simu huu inamkata masikio. Wallahi wa billahi kaniumiza. Mimi leo nimepewa kazi ya 200,000 ya kuchinja ng'ombe kule Vingunguti. Mimi mchinja ng'ombe. Nimeshindwa kuchinja ng'ombe kupata pesa. Nimekuja hapa nione kinaeleweka kieleweki. Lakini hii virus imeshashindwa. Wana Yanga na watangazieni. Injinia ni rais wa da Yanga Afrika miaka 17 mpaka anazekea pale pale. Injinia kumpigia kule ilikuwa sababu kateuliwa na Mungu, nendeni ukaiongoze da Yanga Afrika. Ndio maana akili moja ya injinia ya kimpira ni sawa na akili zote za viongozi wote wa makoro. Hey. Sasa lingine nataka niliongee, ndugu mwandishi wa habari, Simba ni washabiki wengi kidogo. Sasa hivi Simba wako namba 3. Tukiangalia wameharibika kisaikolojia.
Inabidi uongozi wa Simba utafute madaktari wapite kila nyumba Tanzania kwenye tawi wakawatibu akili waziweke sawa. Sasa hivi washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Pasi nzuri hamna, kiatu hawana, namba 3 imewahusu. Sasa ni nini wanachokitaka? Wameharibika kisaikolojia. Kwa kifupi, wana Yanga, najua kwamba Yanga tutazindua jezi, hata wakiuza 200,000 tutanunua. Wana Yanga tujiandae kwa jezi. Nataka niwaambieni tena, hii virus iliyoingia achana nayo. Tarehe 3 tuna jambo letu wana Yanga, Yanga Day. Tunataka tuangalie vifaa. Nataka ni tarehe 3 Yanga Day.
Tarehe 8 Yanga tarehe 4.
Tunataka tuangalie Chama. Mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Koro. Mguu wa Chama. Na nataka niwaambieni tarehe 8 Chama, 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 Chama tarehe 8 Chama. Wallahi wa billahi Chama alivyo mzuri. Asipofunga Simba hata goli moja. Na mashabiki wa Simba wataponiona waning'oe meno. Na serikali hilo swala silingilie. William wa Simba unanisikiliza, wallahi wa billahi na hapa kwa kiwango alichonacho Chama kaonesha kwenye mazoezi. Yanga Chama asipoifunga Simba tarehe 8, asipopiga goli hata moja, washabiki wa Simba wataponiona William wa Simba oi, wachukue prize waning'oe meno ya juu tu. Nimeweka hadi ya meno ya juu, ya chini waniachie. Waning'oe meno, wang'oe ng'oe hata damu zitoke. Na serikali yetu inayotuletea amani na mpaka leo inatuletea amani, ikifika pale amani iwekwe pembeni, hilo swala esiliingilie. Hilo akining'oa ya chini iingilie.
Sawa, wewe ujumbe wako ni upi kwa mashabiki ambao hawajafanikiwa kufika hapa? Wewe umefika, lakini kuna mashabiki ambao hawajafanikiwa kufika hapa. Kwa ambao wanakutazama, mashabiki wa Yanga ni wengi Tanzania nzima, wewe unawaeleza nini?
Mimi kama Kefa Chengula from Makete Haflana ni shabiki namba 1 wa klabu ya Yanga, bingwa mara 31, maana yake la msimu ujao tunalichukua. Nataka niwaambie Watanzania na kupitia vyombo vya habari, nataka niwahakikishie Engineer Hersi hajatoka madarakani na hatatoka madarakani, pamoja na kuheshimu nini maagizo ya mahakama. Hawezi kutoka madarakani na hatatoka madarakani. Tuliyemweka madarakani ni sisi wana Yanga, na tutakayemtoa madarakani ni sisi wana Yanga. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania wote wa mikoani na ambao hawajafika hapa, Engineer Hersi bado ni rais wa klabu ya Yanga. Hilo genge la wahuni wakina Mangoma kupitia hiyo kabineti ya upande wa pili wa Simba wameungana na kina Mangoma, wanataka kumdondosha nani? Engineer Hersi. Engineer Hersi ni mpango wa Mungu. Engineer Hersi ni nini? Ni mpango wa Mungu. Tumesema hivi, hakuna Yanga bila engineer. Umeshanielewa? Hakuna msikiti bila imamu. Hakuna kanisa bila mchungaji. Hawezi engineer kutoka hapa. Kama atatoka engineer, basi aje huyo Mangoma si manani si jina lake si nani.
Mamdong Mangoma.
Aje hapa tumpe klabu ya Yanga, tumkabidhi kila kitu. Nao akina kitu watoe, alete genge lake la wahuni waiongoze hiyo Yanga. Kama tutampiga mitama hapa mpaka afe. Tunasema hivi ndugu zangu, mimi nasema hivi mpaka hapa Simon Patrick amesema Yanga, Engineer Hersi bado ni rais wa klabu ya Yanga. Manake hapa nilikuwa nimevua viatu koli koli, kama kuna tope, kama kuna nini, nilisema ni koli koli mpaka kwa Mangoma, mpaka nimpate. Aidha mimi nife au yeye afanyeje? Haitawezekana. Mimi nimeshapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimetoka Iringa Makete, nimeifuata Yanga. Nimekuja mwaka 2020. Aliyenileta huku Dar es Salaam ni Engineer Hersi kwa ajili ya kuuza jezi. Maana yake Engineer Hersi akitoka madarakani, tafsiri yake mimi narudi kijijini. Sitakubali hata siku moja. Nitapambana yani mpaka nife. Mimi na ndugu zangu nirudi kijijini nikiwa na pesa. Sasa hizi sina pesa, nitarudi vipi kijijini? Tafsiri yake ndugu zangu, nitapambana aidha mimi nife au Engineer Hersi atoka, yani haitawezekana. Ndio maana nimekuja hapa, sijawahi kuja makao makuu ya klabu hata siku moja. Leo nimeacha kazi zangu mpaka bosi leo nafikiri nitafukuzwa mpaka kazi. Kwa sababu ya nini? Ya Yanga. Leo ndugu zangu nilikuwa kwenye kuzindua mataji matawi huko. Ndio maana ukuta ya mataji. Kwa hiyo nimekuja hapa nimechanganyikiwa mpaka kutembea nimevua viatu natembea kwa miguu. Maana nimeona kama gari halina spidi. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, sitakubali engineer atoke madarakani. Engineer akitoka madarakani, maana yake mimi narudi kijijini kulima viazi. Sitakubali. Umeshanielewa? Engineer Hersi na leo angalau kidogo nimepozeka. Nataka nivae na nguo. Kidogo nimepozeka kwa sababu Simon Patrick mtu wa sheria ametoa tafsiri, amesema bado rais ni Engineer Hersi. Na hiyo mahakama ndugu zangu, ndio maana nimesema hivi, mahakama yule hakimu naye ni binadamu. Yawezekana naye yuko upande wa pili. Haya mafanikio yetu inamuumiza kwa sababu amesikiliza.